Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Kishamba TV, natumai ubuheri wa afya. Karibu sana. Leo hii nimepata nafasi ya kumtembelea afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe. Tunakwenda kupiga naye story mbili tatu, lakini kubwa zaidi taangazia maandalizi yao kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mchezo ambao utachezwa hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adam Almasi. Karibu sana. Semaji?
Niambie.
Kwa vizuri?
Teddy nani Tino eh?
Teddy Tino.
TT. T square double T. Safi. Jina zuri.
Umependeza?
Nijiita double T. Asante bwana. Jezi ya nyumbani, jezi za kimataifa hizi. Gusa basi kidogo tena.
Nzuri sana. Matirio yake tazama.
Mara ya mwisho hii material kutumika hii kwenye mpira ilikuwa ni fainali za World Cup Qatar. Ndo timu zilitengenezewa hii na yani material ni maalum ambayo jezi, yes, hata unaweza kupita nayo kwenye mvua na maji yakawa na slide yanatoka, yes.
Material namna hii. Yako tofauti.
Sure. Sio utani. Jezi hii unaweza kupita nayo kwenye mvua ikiwa inanyesha, maji yakawa inapangusa hizi. Yaani unafika, sio zamani unavaa nguo mvua inanyesha unajibanza. Hii unatembea nayo. Ukifika mahala unaendelea na shughuli zako, yes. Yaani kitambaa chake, material yake. Umeona? Material yake ni yenye. Alafu sasa hii jezi pia tumegundua, yes, watu walikuwa wanamvuta sana jezi Pacome. Kwa sasa hivi ukivuta hii asimami, yenyewe inazidi kuja tu, sio?
Inavutika yenyewe.
Inavutika tu yenyewe, unaona? Yani. Kwa hiyo ukimvuta Pacome sasa hivi utafika naye kwenye box. Sio kwamba utamsimamisha, utafika naye kwenye box. La tatu, jezi hii ni kwa ajili ya muonekano.
Yes.
Umeona? Ukiwa na mwili kama Onesmo ule bouncer wa Diamond, ukiwa na mwili kama Utawa Kiduku, ukiwa kama wewe, ukivaa tu yenyewe automatic ina detect mwili wako, inakuja inabana.
Kama wa kwangu.
Umeona?
Inaonekana mtoko wa maana huu.
Kwa hiyo kwa wanaume ambao walikuwa wanatafuta miili gym, vaa tu jezi ya Yanga yenyewe ita detect na kupa muonekano nadhifu.
Muonekano. Alafu kuna hiki hapa. Nimeona kinabanduka na hiyo ni nembo ya nini? Ama ya anayehusika kutengeneza jezi ya shule ndogo.
Hii imerepresent Kitwana Manara. Na ukiangalia hapa imeandikwa neno gwiji Kitwana Manara. Theme ya jezi hizi ni tumeuchukua mwaka wa kwanza ambao Young Africans Sports Club ilicheza michuano ya klabu bingwa kwa mara ya kwanza. Sasa hivi inaitwa ligi ya mabingwa, lakini zamani ilikuwa inaitwa ligi, sasa hivi inaitwa, zamani ilikuwa inaitwa klabu bingwa, sasa hivi inaitwa ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tumechukua historia hiyo na mwaka 1969 ndio Young Africans ilicheza kwa mara ya kwanza klabu bingwa Afrika. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao waling'aa vizuri, walikuwa hatari kwenye miaka ile, alikuwa ni mchezaji anaitwa Kitwana Manara ambaye ni icon ya football ya Tanzania. Imagine kwenye national team alikuwa anacheza kama goalkeeper, alafu akija Yanga anacheza kama namba 9. Yaani akienda national team anakuwa Djigui Diarra, akija kwenye club anakuwa Prince Dube.
Na anazima vizuri kabisa.
Kitwana Manara hatari vibaya mno. Kwa hii ni special dedication kwa kama kinara aliongoza kipindi kile, fikiri umesoma soma kwenye uandishi. Yanga ilicheza mechi shilingi karushwa na Asante Kotoko. Ndio hiyo Kitwana Manara era yake hapo na wenzake. Kwa jezi ya kwanza hii imerepresent gwiji wa Young Africans. Kwa gwiji wa kwanza ambaye tumerepresent ni Kitwana haya Manara. Jezi yetu ya pili ya away. Ile jezi ya pili ya away imekwenda ku reflect golden generation ya 1969, kile kizazi cha dhahabu. Ndio maana ile jezi ukiangalia ina dhahabu nyingi sana, kwa sababu tumekwenda ku reflect kizazi chetu cha dhahabu cha mwaka 1969. Na ile jezi ukiangalia, sijui yuko wapi kijana angeletea hapa ni kuchambulie vizuri uione. Mwambie Willy aje hapa. Utaona kuna 69 mwaka umeandikwa kwenye ile jezi. Kwa hiyo tumekurudisha kile kizazi cha dhahabu cha mwaka 1969. Jezi ya tatu yenyewe imekwenda kuonyesha majina ya wachezaji wote ambao wametumika kwenye mwaka huo wa 69, na ndio hicho kizazi cha dhahabu. Sasa theme hiyo maana yake tunataka tuwakumbushe wachezaji wa Young Africans. Unajua sasa hivi kumekuwa na mijadala mingi sana kwamba hiki ndio kizazi cha dhahabu cha Young Africans kutokana na achievement ambazo tunapata. Kwa hiyo sisi tumeweka jezi zile maalum kuwakumbusha wachezaji wetu kwamba Hichi ambacho kinasemwa na watu wengi hasa hasa performance yenu kimataifa, tayari tumeshakuwa na kizazi cha namna hii mwaka 1969 tukienda kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tumefanya akili ilitulia kwenye kuzichambua hizi jezi, yes. Hii hapa tukaweza kufahamu. Nikutolea hapa uone. Hii ndio ime represent golden generation, kizazi cha dhahabu cha Young Africans cha mwaka 1969. Umeona huu? Sasa nikupe furaha. Umeona huu? Umeona? 6 9. Hiyo zipate inaonyesha mwaka 69 ndio jezi hii. Sasa hii Yanga ina Sheria Ngowi, unajua alichokifanya safari hii. Sheria Ngowi alichokifanya safari hii ni amejichukulia sheria mkononi.
Ameamua kuamua kufanya kile ambacho anakiona yeye.
Amekuwa kufanya kitu kibaya kweli kweli kwa sababu ya uwezo wake ambao yuko nao. Alishamfukuzisha kazi designer mmoja wa timu fulani ambaye alikuja kwa mbwembwe na yeye akawa kwenye kila uzinduzi wa jezi ni kama kuna tamasha hivi la wasanii. Alikuwa anawachukua wasanii wengi kweli kweli, anawapandisha jukwani, anawavalisha jezi. Kipindi kile kaka yangu JB, akamfanya JB tena akaja kuwa modo. Unakumbuka? JB alikuwa modo wakati fulani, apigwa jezi fulani akaja wakamtimua, kama uweze kushindana na Sheria Ngowi. Katikati hapo wakaleta Bwana Sanda. Bwana Sanda amekuja jana, taarifa nilizozipata amefanya kikao kizito sana jana viongozi wao. Yes. Wamemwambia wamechoka kupata aibu ya kila siku kuchekwa na watu kwamba jezi zao hazina quality. Sisi tuna watu Young Africans, tuna watu, tuna intelijensia kubwa hapa ya kujua vitu vingi. Na ndio sababu hata viongozi walimwambia kazindulie kwenye dukani kwako huko huko. Sisi tumekupa kazi ya kutengeneza jezi, wewe unatengenezea kaniki. Hili jambo kazindulie huko huko, hatutaki mambo ya aibu sisi. Kwa hiyo wakampeleka huko. Kwa hiyo nafikiri na huyu atakuwa mtu wa pili kufukuzishwa kazi na Sheria Ngowi. Yes. Yaani unavojishindanisha na Sheria Ngowi, uishindanisha tu ndio unatengeneza mwisho wako. Kwa hiyo ni bora watu wabakie kwenye madaraja yao na waheshimu akili ya Sheria Ngowi kwenye jezi. Huyu kabla ya kuanza designing anaanza kufikiria concept behind jambo lenyewe. Huyu afungui tu laptop akaenda kwenye software akachukua rangi akapaka paka tu weka na logo twende. Hapana, huyu anafanya concept, ana build idea, anakuja na ichakata na hivi na hivi, baadaye anakuja kwenye final stage.
Tukirudi awali, wakati unazungumzia hizo jezi, yani ulichokuwa unakizungumza kinaweza kuwa majibu ya mjadala wa sasa hivi, mnatoka kwenye asili.
Huu mjadala kwanza nikufurahishe. Awali mjadala wa kwanza sisi tulitangaza kuzindua jezi tarehe 20. Kwa sababu watu wadogo hawaishi bila kiki za Yanga, nao wakatangaza wanazindua jezi tarehe 20. Sisi tunajua akili ya Sheria Ngowi, tunajua quality yake, tukasema hawa wamejaa kwenye mfumo. Na kutaka kujiwaisha, yani lengo lao wajiwaishe mjini, wakataka kuzindua asubuhi. Sisi tukawatazama. Lengo la kwanza lilikuwa ni kushindanisha ipi jezi bora, ipi jezi mbovu. Ndio ilikuwa theme ya, ndio mjadala wa kwanza ulikuwa hapo, nani ana jezi bora za kimataifa msimu huu. Dakika 15 baada ya Young Africans kuzindua hizi jezi, likarushwa taulo kwamba tayari vita hiyo imeisha. Na sio sisi Yanga tuliosema imeisha, ni mashabiki wao wakawa wana comment wanawaambia kwamba jezi za Yanga zimeendelea kutuburuza, Yanga wameendelea kushika namba 1 kwenye kutengeneza jezi nzuri. Kwa hiyo ya 15 taulo likarushwa. Sasa walitumia fedha nyingi sana, walitoa posho nyingi sana kwa watu, kwa machawa, kwa ajili ya kusifia zile jezi. Sasa jezi ya 15 Yanga wamezindua, mjadala umeisha, watajadili nini? Kwa ndo wakaanza kutafuta jezi ishaonekana mbovu, Yanga ishaonekana na jezi nzuri. Wakaanza kutafuta means, tunaibuka vipi hapa ili hela tuliopewa iwe halali, wahalalishe ile posho. Kwa machawa wakaibuka sasa na mjadala, pale kama kuna rangi hivi hatuelewelewi na nini. Mwenyezi Mungu alipokuwa mwingi wa rehema, mjadala wao huu wa roho mbaya ukawarudia na wao tena, wao tena wakaulizwa, hiyo Man City vipi? Umeelewa bwana? Mungu alivyokuwepo kazini na wao ile ajenda yao ya ovu ikawarudia. Kikubwa nimekuelezea concept behind ni golden generation ya 69 ndio tumeiweka hapa, kizazi chetu cha dhahabu. Kwa hiyo tunawaambia kina Dickson Job, kina Baka, kina Mwamnyeto, kina Kibwana, kina Nkane, tunataka na wao watengeneze kizazi cha dhahabu kwa kuipa timu ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza.
End of the story. Na ndio jezi ambayo Teddy utatoka nje hapo utafanya research kwa kuuliza mashabiki. Ndio jezi ambayo imenunulika zaidi. Toka. Wewe mwenyewe umeipenda sheria ngoi. Vitu vikali sana eh. Sisi hatukurupuki sisi. Sisi tunafanya vitu based on mahitaji na nini tunataka tu achieve kwa wakati huu.
Jezi za kimataifa tumeziona, bado sasa kazi uwanjani. Kibarua kinachofuata ni dhidi ya Al Hilal. Maandalizi yanakwendaje hapa?
Na hapa niwaambie mashabiki wa Young Africans, itakuwa ni jambo la ajabu kama unapendeza kama mimi nilivyopendeza hivi, alafu hatukuoni Benjamin Mkapa tarehe 26. Hii mechi Teddy ni mechi muhimu kweli kweli kwa Young Africans. Mechi muhimu sana kwa sababu imebeba heshima ya klabu yetu. Tumepoteza mechi mbili za ligi hapa. Kwenye hizi wiki mbili hizi tumesimangwa sana, tumesemwa sana, tumedhalilishwa sana kama Young Africans. Sasa majibu yetu sisi tunatakiwa tuyajibu kwa namna mbili. Baada ya mechi ya Tabora, mashabiki wa Young Africans walisimama pale uwanjani wakapiga makofi kwa wachezaji. Sasa tunatakiwa tutoe jibu la kwanza kwamba whatever happens, sisi tunasimama na timu yetu. Tuko pamoja na wachezaji wetu mpaka mwisho. Mfano wa kwanza, wanatakiwa waje waujaze uwanja wa Benjamin Mkapa kuonyesha kwamba Young Africans iko imara, na nina uhakika wa 100% Young Africans watakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya passion ambayo wanayanga wako nayo kwa timu yao. Hili jambo na uhakika nalo, na wanayanga na waomba twende kaonyeshe kwa vitendo namna gani sisi tuna passion kwa timu yetu. Jambo la pili ni kupata ushindi kwenye mchezo wenyewe. Sasa hivi kila mwanayanga yuko vitani, ujue. Yuko chimbo. Sasa kila mwanayanga usimuone mkutana mwanayanga yupo tu hivi, yupo chimbo kwenye fikra nyingi akiwaza nafanya nini kuisaidia timu yangu iweze kushinda. Kwa vita ya tarehe 26, maana Jumanne ijayo tu hapo Benjamin Mkapa, ni vita ya heshima kwa Young Africans. Kwa lazima tukapigane vita. Vita ya heshima ina gharama nyingi nyuma yake. Kwa lazima tukapambane, tuhakikishe tunakwenda kushinda kwa kishindo mchezo wetu huo, kurudisha heshima, lakini pia kuanza vizuri Champions League. Malengo ambayo tumeyaweka itakuwa ni ngumu kuyaendea, japo leo tukayaendea, lakini lazima uyaendee kwa ku make statement kwenye mchezo wa kwanza. Ile mechi ya kwanza tu itakuwa make statement kwamba nataka nifanye vizuri kwenye Champions League, na una make statement against Al Hilal.
Hii mechi mmempa Prince Dube. Pengine ulipata nafasi ama kusikia kile ambacho alikisema baada ya nyinyi kutangaza bwana hii ni Dube Day.
Dube yuko tayari. Na sasa hivi Prince amekuwa Prince wa Kijerumani. Kwa Prince wa Kijerumani baada ya kumtangaza German Machine Ramovic, tumempata Prince wa Kijerumani. Prince huyu si alikuwa muuaji anayetabasamu. Sasa huyu amekuwa mkatili zaidi, amekuwa na roho ya Kijerumani. Na wote tunafahamu quality ya Prince Dube, na sisi kama Young Africans tunaendelea kusimama nyuma yake, tunaendelea kumsupport mchezaji wetu, na tumesema hii Prince Dube tunakwenda kufungua milango yote iliyofungwa na itafunguka inshallah. Hii ni Young Africans Sports Club, ni club kubwa, club yenye historia kubwa, yenye wanachama wenye maarifa makubwa. Milango itafunguka tarehe 26 inshallah, na Prince wa Kijerumani atakwenda kufanya mambo yake.
Na hiyo bila shaka inakwenda kuwa mechi ya kwanza kwa kocha mpya Ramovic pamoja na benchi lake la ufundi. Huko kwenye mazoezi hali ipo vipi? Wamempokeaje wachezaji kocha mpya? Tunafahamu kocha mpya anapokuja kunakuwa kuna hali kama tunasema ugonjwa wa kocha mpya, wachezaji wanakuwa na morali zaidi.
Kwenye mazoezi huko ni gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Ndio tunachokifanya huko. Gusa achia twende kwao. Tunashambulia hivi kwa hasira kali lango la mpinzani. Mimi nimekwenda Avic Town, nimemwona Ramovic, nimeona session zake. Wanayanga tuwaombe dua, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa tukashuhudie soka la Kijerumani na German Machine. Gusa achia twende kwao. Yaani Yanga ya safari hii ya Ramovic ndio ile wapinzani ambao watakuwa wanaambiana piga nje tupumue, yani watoe nje ili wapate kupumua. Ndio hiyo gusa achia twende kwao.
Mimi natamani kufahamu siri ya huu utulivu. Mlipoteza mechi mbili, lakini baada ya hapo mmerudi, mmefanya maamuzi mengine magumu na mnaendelea na hakuna kelele kelele. Hii siri ni ipi?
Ni kuwa karibu na wanachama wetu, na wao wanaona direction ya viongozi wao. Kama tumeweza kuwa imara, kuwa wakubwa, kuwa na mafanikio mengi kwa kipindi cha miaka mitatu yote mfululizo, maana yake kuna ups and down kwenye football, na sisi tumepitia down kidogo hapa, Lazima kama taasisi turudi kuwa imara. Ni kufundisha wa mashabiki wako kuamini kwenye football, kuamini kwenye hizo moment, basi hakuna ambacho kitakuwa kigumu. Kwa hiyo nawaambia wana Yanga waendelee kuwa imara hivyo hivyo, japo utulivu huu sio kwamba unawafurahisha watu wote. Wako watu wanatamani kuona tunafarakana, lakini sisi tuko imara sasa hivi. Nafahamu kila mmoja yuko chimbo, tujiandae na mechi. Tukateni ticket, viingilio vishatangazwa, shilingi 30, 20,000, 10,000 na 3,000. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa kuisupport klabu yetu Young Africans.
Vipi kuhusiana na hamasa?
Hamasa tunaianza rasmi leo. Na leo tunaianza rasmi. Tulitangaza tutaanza hamasa tarehe 20, lakini jana tukawa tuna changamoto nyingi sana hapa za mauzo ya jezi. Kwa leo tunaanza rasmi hamasa. Na hamasa tunaianza leo ni tofauti kidogo na tulifanya kipindi cha nyuma. Kesho inshallah ndo tutaanza kuingia sasa mtaani. Leo kuna hamasa ambayo tunaianza na dua. Ufikiri umeenda kule umeona. Umeona leo hatuwatishi. Yanga ipo chimbo Teddy. Tunaanza na dua leo inshallah. Dua ikimalizika vizuri, kesho tunaingia mtaani. Tukiingia mtaani kesho tutazunguka baadhi ya maeneo, lakini Jumamosi inshallah Young Africans Sports Club, najua mna hamu ya kuiona timu, kumuona Ramovic. Timu itafanya mazoezi Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo mje kwa wingi sana. Mje mshuhudie gusa achia twende kwao. Young Africans Sports Club. Umeelewa eh?
Tumalizie na hili. Taarifa zinasema mmeanza mchakato wa usajili kuelekea dirisha dogo. Kuna striker mpya Mganda anatajwa, anakuja Young Africans. Hizi taarifa zipoje?
Taarifa za uongo. Taarifa za uongo. Hatuna mchezaji huyo kwenye kempu yetu na hatuna ongezeko lolote mpaka sasa hivi. Wachezaji wote wa Young Africans ambao tuliwasajili ndio tuko nao kwenye mazoezi na tunajiandaa pia na mchezo huo wa tarehe 26. Hatuna mchezaji yoyote kwenye kambi yetu. Huenda mnakuja mazoezini labda mnachungulia kwa Avic na mnafahamu kipindi hiki kuna wachezaji wengi wamekuwa national team, kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanachukuliwa kutoka labda under 20, pengine mnakuja mnawaona pale mnaanza kufananisha watu, lakini on serious tone hatuna huyo uliomsema kwenye kambi yetu. Sisi tumechukua baadhi ya wachezaji wa under 20 tumewaongeza kwenye mazoezi ili session iweze kwenda vizuri na mwalimu apate kile ambacho anakihitaji kwa wachezaji wake.
Tumalizie hapo kwenye mazoezi, umenikumbusha jambo moja bwana. Watu wanasema kocha Ramovic ni mzuri zaidi kwenye project na ni mzuri zaidi kwenye kwenda kuibua vipaji. Hili umelisikia bila shaka.
Unajua maana ya gusa achia twende kwao? Unajua maana yake? Taongea mengi hapa Teddy. Mwenyezi Mungu tupe uhai. Tarehe 26 nchi kaione Young Africans. Ndio utaelewa gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Yaani ni kama pumzi yako ni kisoda, huwezi kusurvive hapo. Ndio nakwambia utasikia sauti za wapinzani. Tutoe tupumue kidogo. Akichukua tena sana, kwambia sana. Mungu atujalie kheri tarehe 26 ifike, wana Yanga kateni ticket tukutane Benjamin Mkapa. Muda mrefu sana tujacheza pale Benjamin Mkapa. Kateni ticket kwa wingi, twendeni tukafurahi wanangu.
Ali, mimi nikushukuru na kila la heri.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji, nakamilisha mahojiano na afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe. Naamini umefurahia mahojiano haya, maswali mengi ambayo ulikuwa unajiuliza, naamini majibu umekwisha kuyapata. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Adam Almasi.